Si mbwa, mtu ni mtu, mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa mtu. Anayekutukana huyu anajisemea tu, mbwa weye, ng'ombe weye, mbuzi weye. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi, ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo. Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli, mimi kubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana tu. Sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anitemea mate tu. Halafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali tu. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo.
Hakuna mtu wa kukusumbua duniani. Unatembea kifua mbele, umejaa neema, miaka tele. Tatizo lile lile alilo nalo mtu, wewe unalo, lakini hufi. Kufa kwako ni mkononi mwa Mungu. Bila Mungu dunia na mambo yake yote na wanadamu na nini na nini hakiwezi juu ya maisha ya mteule. Hayawezi. Ukiwa dunia, mchawi atakukongoli. Kurumuka mwanangu. Sikiliza niseme habari njema. Injili isiyo na upendeleo, haitazami sura ya mtu. Inapotea mtu wake, inaingia ndani ya roho ya mtu, inayakokota yote, inakuweka peupe. Leo utawekwa peupe. Ijulikane leo, ijulikane leo, aliye wa Mungu huyeyushwa na moto. Moto haukosi kuunguza kila kitu, kama kweli ni kuni au majani au nini, hata chuma. Kama wewe ni dini ambayo si chuma, si udongo, sio majani wala miti, kuna madini gani yasiyoweza? Usipowezwa na moto wa Mungu, hey, ya nini kujisumbua kuabudu? Hata ukisema nilibatizwa mwaka 2018, bure tu. Ubatizo, hata ibilisi anabatizwa. Mapepo, mashetani, majini yanaingia katika ubatizo. Ikiwa theology ya kusema ukibatizwa basi umeshaokoka, puh! Injili mfu fafe fifofu.
Pasaka ya leo, tafakari pamoja nami maneno ya Mchungaji Moses Kulola pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amen. Uwe na Pasaka njema.